Mtazamaji wa Shamy Tone, naitwa Shamim Mohamed na siku ya hii leo tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha kipindi kipya kabisa katika Shamy Tone na kitakuwa kinaitwa Roundabout. Katika Roundabout tutakuwa tuna kitu kimoja tu ambacho tutakuwa tunaalika watu mbalimbali. Watu hawa watakuwa wanatuelezea kile kitu ambacho hawatakuja kusahau katika maisha yao. Katika maisha yetu tunakutana na mambo mengi sana. Mambo hayo yanaweza yakawa mazuri au mabaya. Naamini kila mmoja wetu ana ile story ambayo yeye anayo moyoni mwake na hatakuja kuisahau. Inaweza ikawa katika sababu moja ama nyingine, kwa nini haisahau. Niko mimi Shamim Mohamed, lakini sitakuwa peke yangu katika kipindi hiki, niko na mwenzangu.
Utakuwa na mimi Tibasco Unstoppable Crew Captain Heavyweight Mwamba, ukiniita Duzaman unakuwa hujakosea. Tutakuwa wote pia ndani ya Roundabout kupitia Shamy Tone. Asante sana Adlana Limited Company, wao ndo wanazidi kutufanya tuna shine. Mimi na Shamim Mohamed, you know what I'm saying. Lakini ni kwamba kikubwa zaidi unaweza ukawa follow kwenye page yao ya Instagram Adlana Limited Company, au ukafuata kwenye blog yao Adlana Limited Company. Pia unaweza ukawapigia kupitia 0767100173. Wao wanahusiana na mambo ya safety. Pia wametoa platform moja kwa vijana ambao wana ideas tofauti tofauti za kuweza kujenga uchumi, inaweza pia ikawa ni idea ya kijamii. Wametoa platform ya kuwasupport wale vijana ambao wana hizo idea. Unaweza ukawapigia kupitia hiyo namba ambayo nimehitaji hapo awali, ili uwe wa kwanza kupata ule ujazo wa Adlana Limited Company. Wao wapo Mbezi Shule.
Katika kipindi chetu cha Roundabout, kama nilivyosema, tutakuwa tuna round na watu mbalimbali, lakini mimi kwa siku ya leo siwezi kumiss hii chance na ningependa kabisa ku round na Tibasco kwa sababu yuko hapa pembeni yangu. Naomba Tibasco atueleze ni kitu gani ambacho yeye kama yeye hatoweza kukisahau katika maisha yake. Tibasco, naamini unayo ile story ambayo hautoweza kusahau katika maisha yako.
Ya, ni kweli story ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu zipo nyingi, sio moja tu.
Ndio, kweli kabisa.
Sasa sijajua unataka ipi.
Mimi nataka ile ambayo hautakuja kuisahau.
Sababu
Unajua katika maisha mtu anapatwa na vitu vingi, eh? Vitu ambavyo anaweza asije kuvisahau, lakini kuna vile ambavyo ni konki kwamba mimi nikikaa, nikiwaza, nikifumba macho, nikifanya hivi nakumbuka kwamba da, kuna kitu hichi.
Ya, ni kweli.
Hapana.
Ngoja niwape story moja ambayo pengine siwezi kuisahau katika maisha yangu. Tunajua vijana ni watafutaji, na tena siku hizi kuna misemo kwamba tafuta hela mbwa hivyo ni
Ndio. Ndio.
ya, napenda sana kusema you must, napenda sana kunena hiyo kauli. Lakini ni kwamba vijana wanajituma. Sasa katika kujituma kutengeneza labda platform ya kupata hela, hutakiwi kuchagua kazi.
Ndio.
Mimi nimewahi kuendesha bodaboda na ilitokea story ambayo leo natamani ni share na nyie, ambayo pengine siwezi kuisahau katika maisha yangu.
Ndio.
Bodaboda kama tulivyo bodaboda huwa kwanza tuna umoja, afu hali kadhalika ni kwamba wakati tunafanya kazi zetu huwa inafika muda tunaita kama break fupi, yani unakuta abiria hawapiti, vitu kama pale mnaanza kupiga story.
Ndio.
Sasa katika kupiga story kijiweni hapo mnakaa unakuta abiria hapiti, afanye fanyeje, mnakaa hapo mnaanza kupiga story.
Kijiweni hapo.
Sasa katika stories hapa na pale ni kwamba mle mle miongoni mwetu unakuta kuna kila mmoja anakuwa na power yake. Kwa unaweza ukashangaa kuna mtu ambaye ana kipawa fulani. Akianza kuongea tu mtaanza kumsikiliza. Akileta tu hoja yoyote lazima mwanze kumsikiliza, atalete hoja ya mpira, alete hoja ya nini na nini hivyo. Sasa yupo kijana mmoja alikuwa anaitwa Frank. Yeye tulikuwa naye pale kijiweni. Sasa inafika muda mkaanza kupiga stories hapa na pale. Yeye akaleta mada. Lakini mada ambayo alikuja nayo ilikuwa ni mada ambayo yenyewe imebase sana katika ulimwengu wa kiroho. Akawa anazungumzia kwamba baada ya kifo, yani anazungumzia maisha baada ya kufa, maisha baada ya kifo, kwamba hatima yako ni nini.
Ase?
Kwa hiyo tukawa pale tukaanza kumsikiliza sasa, alikuwa na power afu kidogo alikuwa ameenda age, tunamsikiliza. Kwa akasema mimi vijana nyinyi msinione, nyinyi ni vijana wa juzi tu. Mimi nawasimulia vitu ambavyo vipo na vipo katika maisha ya kila siku ambayo tunaishi. Nasema vitu gani? Sasa yeye akawa na share story kwamba mtu akishakufa tu ule nyinyi mnabaki na mwili, ila nafsi kuna sehemu nyingine inaenda.
Ase?
Sasa Biblia ama Qur'an wenyewe wametamka kivyao, kuna namna fulani hivyo wanasaiti kwamba tunaenda kwa Mwenyezi Mungu, maisha mengine mapya. Yeye akawa na base sasa kwamba yale maisha sio ile nafsi ikienda, we kama ni mtenda dhambi Manake utaenda sehemu nyingine ambayo ile nafsi itabuild mwili mwingine, kiumbe kingine. Kasema wewe kama ni mtenda dhambi hapa duniani, ile nafsi yako itaenda sehemu nyingine ambayo pengine inaweza ikazaliwa sehemu nyingine, hata Marekani nyau. Kama wewe ulikuwa unatenda dhambi au ikazaliwa mjusi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo
sasa, kwa hiyo ina maana hivi vinyaunyau tunavyoviona hapa ni binadamu ambao waliwahi kutenda madhambi huko nyuma.
huwezi jua pengine ni nafsi nyingine ambayo imetoka, pengine kuna mtu alikufa wapi huko Korea Kusini huko, akaja kuzaliwa Tanzania nyau.
Yes.
Kwa hiyo wewe hapo ukifa kama unatenda dhambi, pengine unaweza ukafa leo hapa ukaenda kuzaliwa wapi?
Ila yeye ndio alikuwa anaamini hivyo.
Yeye ndo anaamini vile. Lakini kutokana kwamba ni power ambayo alikuwa anaizungumzia na alikuwa ni mtu mwenye kipawa. Akianza kuzungumza kama vile kama wote kama mnapooza mnaanza kumsikiliza yeye. Baada ya hapo sasa tukaconfirm kwamba yeye anavyo defend kwamba mtu akifa nafsi haifi. Kama wewe kweli ulikuwa unatenda vizuri duniani, unafanya vizuri vitu kama vile pale, ukifa unaweza ukazaliwa hata South, ukazaliwa hata mtu fulani hivi rais ajaye miaka ijayo huko, umeona. Ila kama unatenda dhambi, unaweza ukashangaa unazaliwa huko Iringa huko unazaliwa mbwa.
Unaweza kusema woo woo.
Yeye ndo alikuwa anaamini vile. Kwa sasa tukawa tumepiga story ni fresh. Sasa jioni ikafika. Jioni ikafika. Sasa kuna abiria ambao wanakuwa wanatoka kazini. Wanakuwa wanatoka kazini, wanaenda makazini kwao, wanaenda kujipumzisha vitu kama vile pale. Tumetoka pale ni kuna vitu kama vile tulihama wote, sijui yule jamaa alikuwa ni mtu gani. Kama wote tukawa tumehama. Lakini tukawa tunaendelea na safari za kama kawaida, tunapata abiria vichwa nini, tunaenda na kurudi. Sasa ikafika jioni. Mimi nilikuwa na tabia kwamba ikifika saa 5 napeleka pikipiki kwa bosi, lazima kwanza assign kwamba pikipiki iko vizuri, ana confirm anakagua, afu baada ya hapo unampa zile hesabu za kila siku.
Naomba kwanza utulie hapo hapo Tibasco.
Ndio.
Tukiwa katika udhamini mkubwa wa Adlana Company Limited ambao wanapatikana Block D, plot number 2107, Dar es Salaam, Tanzania, New Bagamoyo Road, PO Box 1375 4, Dar es Salaam, Tanzania. Mobile number unaweza kuwapigia namba 0767 100 173. Wenyewe wana deals na trainings, lakini pia wana deals na mambo ya safety, consulting, lakini pia wanatoa support kwa vijana wale ambao wanahitaji kupata support yoyote ile. Unawezekana ukawa na idea yako huko nyumbani, una idea nzuri, unaweza ukawapigia simu kuwasiliana nao zaidi. Lakini pia kama uje subscribe Shamiton, subscribe sasa hivi, lakini pia bila kusahau kuweka notification ring on ili tukiwa tuna post chochote kuhusiana na Roundabout na chochote kinachoendelea katika Shamiton, utakuwa wa kwanza kuweza kupata mwendelezo au chochote kile ambacho kipo katika Shamiton. Leo tuna round na Tibasco. Na Tibasco anatueleza story yake ambayo yeye hatokuja kuisahau katika maisha yake. Tibasco, tueleze.
Ndio. Basi. Kwa hiyo ilikuwa ikifika jioni unapeleka pikipiki kwa bosi, anaikagua kama iko vizuri na kama kuna changamoto yoyote imejitokeza, anaona namna gani ya kuweza kufanyaje kuitatua ili kesho endelee na kazi. Kwa hiyo siku hiyo ndo nipo nafunga mahesabu, nimepeleka kwa bosi pikipiki kwa usiku kama saa 5.
Ndio.
Kwa nimepeleka kwa bosi pikipiki, ile narudi ndo nimefika sehemu fulani hivi kulikuwa na mti mkubwa mkubwa, umeona. Sasa ile sehemu kwamba nikapata kichwa ambacho kilikuwa kina sababu kilikuwa na umbali kidogo. Kwa hiyo nikapata kichwa nikasema, kwa kuwa nauzi unaenda wapi? Akasema naishia kuna sehemu moja tulikuwa tunaita Slay Town. Umeona, akasema naishia pale. Basi nikasema kwa kuwa mimi napita, hichi ni kichwa ambacho pengine kinaweza kafanyaje?
Kikakuongezea moja mbili tatu.
Ikaniongezea kwamba mafuta yasiharibike fresh, yasiharibike bure. Basi nikafika pale, nikamwambia basi panda. Sasa na kwa bosi tayari nishampa mahesabu, akasema basi hii itakuwa ni kama opening stock ya kesho. Basi nikampandisha yule binti mzuri, piskali wanaita wabongo siku hizi.
Fiskali kama mimi, si ndio?
Kama piskali nini safi. Kwa Kwa nikampandisha pale pikipiki nikarudi. Saa 6 usiku inakaribia. Sasa tunaenda kulala kwa ajili ya kesho kuamka mapema kama saa 11 niendelee. Basi tumepanda, amepanda pikipiki. Pikipiki basi alivyopanda nikatembea kama hatua chache tu. Shangaa pikipiki inakuwa nzito yani. Endesha pikipiki inakuwa nzito. Yani ile unaona kama vile kabisa mambo hayakai vizuri. Endesha pikipiki unatia gia zote pikipiki haiendi, pikipiki ni nzito. Basi afu sehemu kubwa kidogo kuna msitu msitu kidogo tunapita unachepuka kidogo hivyo. Sasa katika ile eneo kanasikia harufu za ubwabwa. Nasema humu ni aje. Fika muda kama nimepoteza fahamu hivi. Lakini baada muda kidogo kama nikarejea. Bado nipo naendesha, nikarejea. Sasa akili kanituma, hebu angalia kwenye saa. Nakuja kucheki time ipo saa 9. Mbona sehemu ambako nilikuwa naenda hata dakika 45 hazikati, hii saa 9 imekuja vipi? Sifiki. Sasa ikabidi nipaki pikipiki. Paki pikipiki nigeuke kwanza nione huku pikipiki imebeba nini, mbona nasikia mzigo mzito? Ile nakuja ugeuka nakutana na yule dada amebaki sura. Sura tu, lakini huku kote ashabaki, yani kiwiliwili ni mbuzi.
Naogopa. Naogopa.
Yaani sura iko vizuri, yani kama kwako. Lakini huku kiwiliwili yani amekaa ni mbuzi tu kama pa. Yaani huku tali ni mbuzi. Huku kwingine ni sura. Basi pale nikawa nimedondoka. Kudondoka nikapoteza fahamu kabisa. Na kuja kustuka asubuhi, nipo nyumbani, pikipiki wamepaki sehemu ambako nilikuwa sipaki mimi, ipo pale. Nimekuja kustuka asubuhi, nipo nyumbani katika mazingira ambayo ya kuduaa sana, yani ya kushangaza mno. Watu wamezunguka pale, wapo wanashangaa kitu kilichotokea. Wengi wao wakawa wanahisi labda ndio hizi itikadi za kutekwa, labda nitekwa kwa sababu bodaboda wanatekwa siku nyingi siku hizi, lakini wanashangaa mimi niko pale nimelala pembeni na pikipiki ipo. Kwa nimezinduka, nipo nyumbani, watu wanashangaa. Baada ya hapo sasa fahamu zinakuja kurudi, wanaambia vipi ilikuwaje? Mimi ndo nikawa nawaambia kwamba nyie hamjamuona mbuzi mtu pale mlivyochukua pikipiki, hamkumuona mtu ambaye ana sura ya kike lakini amebadilika amekuwa mbuzi? Hamkumuona? Akasema hatukumuona. Sasa mimi akili yangu ikarudi kwenye zile story ambazo tulikuwa tunapiga kule kitaani. Akasema au na huyu ilikuwa ni nafsi pengine ishakufa sehemu fulani, ilikuwa inatenda sana dhambi, inabadilika, inawezekana hii nafsi imebadilika kuwa mbuzi. Kwa hiyo
Au Tibasco ulikuwa tu unawaza yale mambo nini ndio maana
hapana, hapana, kwa sababu ningekuwa nawaza yale mambo nisingepoteza fahamu nikajikuta nipo nyumbani. Kwa sababu wao ndio walikuwa wananisimulia kwamba wameniokota katika mazingira ya kutatanisha. Na mimi baadaye sasa ndo naanza kukaa sawa, nakumbuka nilimbeba mwanadada mara ya mwisho, nakumbuka mara ya mwisho amebadilika kuwa mbuzi, nikapaki pikipiki nikimbie na shangaa nasumbukia pale pale ndo nikapoteza fahamu.
Jamani, mimi nilisema ni piskali lakini mimi sio piskali. Hiyo ni roundabout. Tulikuwa tuna roundabout na Tibasco, na Tibasco ameweza kutuelezea ambayo yalikuwa yamemtokea yeye kwake hataweza kusahau kwa sababu ni kitu cha kushangaza eh? Hivi unakutana na mbuzi mtu.
Kweli. Yeah.
Bado ngumu kumeza lakini itabidi tu tuimeze.
Yeah. Ni kweli. Bwana, mimi naitwa Tibasco Unstoppable Crew Captain Heavyweight Mwamba, ukiniita Duzaman unakuja kosea. Na hiyo hapo ndio ilikuwa ni story yangu ya ukweli kabisa ambayo imetokea mwaka 2017. Ni juzi juzi tu, unaweza ukahisi labda ni story za kusadikika, lakini ni story ambayo ipo. Kwa hiyo sasa nije kwako mtazamaji ambao unazidi kutufuatilia kupitia Roundabout ndani ya Shamiton, ambapo pengine kama utakuwa na story ya kuweza kushare na sisi ambao huwezi ukaisahau katika maisha yako, unaweza pia ukatupigia kupitia 0719 920035 au ukahakikisha una subscribe Shamiton, then una comment pale chini hata namba yako, sisi tutakutafuta ili wa kwanza kupata hii platform ya kuweza kushare story yako kupitia hii platform ya Roundabout.
Ulikuwa nami pia Shamim Mohamed, hadi wakati mwingine, kwa heri.